Jenga au kazi ya kujenga ni kwa neno la neema. Mungu anapotaka kumjenga muamini sasa ni kazi ya neno la neema ambalo linaingia kazini kwa ajili ya kuimarisha moyo wa huyo mtu. Kwa hiyo neno la maarifa, neno la neema. Hebu sema neno la neema. Hebu sema neno la neema. Ni maombi yangu Mungu akusaidie kujua hayo. Neno la neema lina biashara ya kujenga mtu. Neno la neema lenyewe biashara yake ni kumjenga tu mtu, haina vitu vingine, ni kumjenga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hapa unajengwa kwa jina la Yesu. Moyo wako unajengwa uwe thabiti na uwe imara kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie maandiko haya. Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14, alafu tutakwenda kusoma na ule mstari wa 17. Yohana ile sura ya 14, sura ya kwanza mstari wa 14. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14, tutasoma na ule mstari wa 17. Nianze huu mstari wa 14. Anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Tunakuta hapo neno neema na kweli. Tunaona neno akavaa mwili akakaa kwetu. Na nasi tukauona utukufu wake. Tukauona utukufu wake. Tukauona, maana yake utukufu wake ni yale matendo aliyoyatenda Yesu. Baada ya kuvaa mwili kuna vitu alivifanya, kuna mambo aliyoyafanya. Aliponya wenye ukoma, alifufua wafu, huo ni utukufu wake. Alitembea juu ya maji, huo ni utukufu wake. Aliponya wenye safura, huo ni utukufu wake. Aliwaponya waliokuwa wamepooza, huo ni utukufu wake. Lakini Biblia inasema hivi, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hebu sema amejaa neema na kweli. Unaona hilo neno amejaa neema. Ni vitu gani vinavyomfanya ajae neema? Neno neema ni neno ambalo ndani yake lina maneno matatu. Neno neema. Siongelee maana ya neema. Neno neema linakuwa limebeba maneno matatu ndani yake. Neno la kwanza ambalo limebebwa katika hilo neno neema, maana yake ndani ya neema kuna upendeleo, kuna kupendelewa. Yaani ndani ya neema kuna kupendelewa, kuna kupendelewa. Ndani ya neema kuna mema, mema. Hebu sema mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona mema yanamfuata mtu, maana yake iko neema kwanza. Lakini pia ndani ya neema, mbali tu ya kwamba kuna hayo matatu, lakini ndani ya neema kuna kupokelewa. Kuna ile hali ya mtu kupokelewa. Ndio maana Yesu utaona alikuwa watu wanamkusanyikia. Maana yake neema ya Mungu ilikuwa imefunuliwa kwenye maisha yake. Na ndio maana maandiko yanaongelea waziwazi, neema ya Mungu inapofunuliwa sasa kuna vitu vinaanza kuonekana. Unaweza ukawa na hiyo neema, lakini hiyo neema ikawa imefunikwa. Kwa hiyo kuna vitu hutaviona kwa sababu neema imefunikwa. Ndio maana neema imefunuliwa. Neema imefunuliwa kwa watu wote ili wapate kumjua Mungu aliye wa kweli. Neema imefunuliwa. Kwa hiyo neema ya Mungu, kama neema ya Mungu inapofunuliwa, kuna vitu vinatokea, kuna mambo yanafanyika, kuna hatua ambazo zinaanza kutokea katika maeneo hayo ambayo neema imefunuliwa. Kwa hiyo tunaona amejaa neema alafu na kweli. Amejaa neema alafu na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie ule mstari wa 17, lakini nianze pale mstari wa 16. Hebu tuanzie hapo mstari wa 16. Anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea. Sisi sote tulipokea. Nini tulipokea? Katika utimilifu wake, katika ukamilifu wake. Maana yake Yesu alikamilishwa. Na katika ukamilifu wake, maana yake ni nini hilo neno ukamilifu? Kuna mambo ambayo unayapata, sio kwamba kuna kitu umefanya. Unapata kwa sababu kuna ambaye amekamilishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa ni vizuri kuweza kujua kwamba, na ukielewa hiyo dhana nzima ya ufalme wa Mungu, unaweza usiwe mtumwa kwenye maisha yako. Kuna watu ni watumwa na wameshindwa kupokea vile ambavyo ni haki yao kuvipokea. Kwa nini? Kwa sababu wamejitaabisha ili wavipate. Kuna vitu huhitaji kujitaabisha ili uvipate. Biblia inasema, nirudie tena kusoma huo mstari wa 16. Anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote, sio baadhi, sisi sote, sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Hebu sema neema juu ya neema. Kila aliyemwamini Yesu kupitia utimilifu wake Kristo amepokea neema juu ya neema. Maana yake juu yako wewe umeshapokea neema juu ya neema. Haijalishi umeomba au hujaomba, kuna neema iko juu yako. Haijalishi umefunga tatu kavu au hujafunga, neema ya Mungu iko juu yako. Haijalishi unajua kuliko vingine, neema ya Mungu iko juu yako. Kwa hiyo unatakiwa kuibeba hiyo picha sasa unapotembea, unapoenda mbele za Mungu hauhitaji chochote, unahitaji kwa sababu kuna neema tayari iko juu yako. Umeshapokea hiyo neema. Sema naipokea kwa jina la Yesu. Nafasi yako wewe ni kuaccept kwamba naipokea hiyo neema. Huitafuti tena. Hatuko hapa kutafuta neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haupo kwenye, naenda kwenye maombi naitafuta neema ya Mungu, unaitafutia wapi? Ulishaipokea, wala hata uhitaji kuitafuta kwa sababu tayari ulishakirimiwa, ulishapewa. Tena neno kukirimiwa maana yake ni kupewa bure, maana yake umepewa bure. Amepewa kila mmoja, kuna neema ambayo iko juu yake. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kujenga hiyo dhana ya namna hiyo, kuna mambo hayatakusumbua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kufunga na kuomba neema ya Mungu ile, tayari ushaipokea kwa mujibu wa maandiko. Tunaenda kupitia neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mstari ule wa 17, mstari wa 17 anasema tumepokea neema juu ya neema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Unaona hilo neno? Kwa maana torati, tunaona hapa kuna kitu kinaingizwa kwamba torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Torati maana yake sheria. Torati maana yake amri. Maana yake imetolewa kwa mkono wa Musa. Lakini anaendelea kusema kwamba neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli zenyewe zimekuja kwa mkono wa Musa. Tunaona hapo maagano mawili. Nataka uone hicho kitu. Kuna maagano mawili hapo. Kuna agano ambalo lenyewe ni sheria iliyokuja kwa mkono wa Musa. Lakini hapo kuna agano la pili ambayo ni neema. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunaishi kupitia agano la Ibrahim au kupitia agano la Musa. Na ndio maana kuna vitu hatuwezi kuviona kwenye maisha yetu. Agano la Musa ni unafanya nini? Kupitia unachofanya ndicho upewe. Ndiyo maana ya agano la Musa, kwamba unapata kulingana na nini unachofanya. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ngumu hii kwako. Hebu nikuonyeshe mifano kwenye Biblia. Kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 18 na ule mstari wa 10, utakutana na watu wawili ambao Yesu anawatolea mfano. Kumbuka Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kwa mifano. Kuna mfano hapo ambao ni vizuri kuweza kuelewa na kujua ili utusaidie kwenye hiki kipengele. Kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 na ule mstari wa 10. Mathayo sura ya 18.
Nataka tuangalie hapo tuone maagano mawili. Nianze ule mstari wa 17. Twende kwenye ule mstari wa 17 kwa ajili ya kuokoa muda. Anasema hivi, samahani kidogo. Kuna mfano ambao Yesu aliutoa wa watu wawili ambao walikuwa wanaomba. Mmoja ni mtoza ushuru na mwingine ni Farisayo. Walikuwa wanaomba hawa watu wawili. Na katika kuomba kwao hawa watu wawili tunaona Farisayo yeye kwa sababu ni mtu aliyebobea katika sheria ya Musa, ni mtu wa Torati, anapoenda mbele za Mungu kuomba, anamwambia Mungu, angalia mimi nafunga mara 7 kwa wiki, angalia mimi natoa zaka. Anaelezea matendo yake, kazi zake, anaelezea kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunamuona mwingine mtoza ushuru, yeye anapoenda mbele za Mungu kwanza amekaa mbali na anajipiga kifuani kwake, akimwambia Bwana, mimi sistahili, mimi sistahili, mimi sistahili. Yesu akasema hivi, mwazani kati ya hawa wawili ni nani aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa? Akasema aliyesamehewa ni mtoza ushuru. Lakini Farisayo kwa nini hakusamehewa? Farisayo yeye alikuwa ana apply kulingana na matendo yake, vitu gani amefanya kwa ndio vinavyomfanya, yani anajaribu kumshawishi Mungu apokee au apate haki fulani kwa sababu ya vitu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo ambayo watu wengi tunafanya, ndiyo ambayo waamini walio wengi wanafanya, kwamba ana akili. Haimaanishi kwamba kutoa ni kubaya, lakini kuna mtu anatoa akiwa na dhana kwamba natoa ili nipate, na ndio maana asipopata anachokitafuta anaumia. Na hii ndio maana unakuta kuna watu wengi wameathirika mioyo yao. Kwa nini? Nilitoa, nilifunga, lakini sijafunguliwa. Nilitoa, lakini sijaona baraka yote kwenye maisha yangu. Sikiliza, Mungu ana uwezo wa kukubariki hata bila kufanya hayo unayoyafanya. Anaweza kufanya hivyo. Anaweza kufanya hivyo. Haimaanishi kwamba usifanye hayo. Tunayafanya hayo kwa upendo. Tunayafanya hayo kudhihirisha pendo letu kwa Mungu, namna tunavyompenda. Lakini si kwamba tumekwenda kununua kwamba lazima Mungu atupe kwa sababu tumefanya hiki na hiki. No, unapofanya hivyo maana yake umeapply. Umeapply maana yake hiyo inaitwa kwamba umejenga, ni imani iliyojengwa kwa kazi za mikono yako. Sasa kama imani hiyo imejengwa kwa kazi za mikono yako, maana yake una uhakika utakapokipata kile ulichokipata utajimwambafai. Mungu anataka kwenye kila anachotubariki kama watoto wake, Mungu atukuzwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hatushai utukufu. Hatukuzwe Mungu na sisi tutukuzwe pale. Na ndio maana utaona kwa kadri Mungu anapokuinua wewe shuka chini ili Mungu aonekane zaidi, wewe usionekane. Kwa hiyo moyo ambao tayari haujatengenezwa kwa namna hiyo, ndio maana unakuta kuna vitu vingi, kuna ugomvi, kuna mambo yanaendelea ambayo hayapaswi kuielezea. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alimwambafai, ni kwa sababu ya juhudi zangu, ni kwa sababu ya kufunga kwangu, ni kwa sababu ya mambo yangu. Kufunga sio kubaya, kufanya hayo yote sio vibaya, lakini hiki nitachofanya ni kwa neema, ni kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu ili atukuzwe katika hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapofanya Cha kwanza anataka atukuzwe. Ndio maana maandiko yanasema ili mzidipo kuzaa sana, ili Baba yenu wa mbinguni atukuzwe. Ndio pointi. Mungu anapokupa vitu ili Mungu atukuzwe. Anasema mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba, sio wewe hapo, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Maana kila ambacho Mungu anafanya kwenye maisha ya mwamini ni ili atukuzwe, ni ili ainuliwe, sio wewe. Sasa kwa nini haupati? Kwa sababu ndani ya moyo kunako kitu. Kunako kitu. Kwamba acha mimi nipate gari ili wakomeshe hapa, watajua kwamba Mungu wangu anafanya. Mungu hayupo kwenye hayo. Mungu hayupo kwenye hayo. Na ukiwa na nia hiyo huwezi. Ndio maana Yakobo anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Na hata kama mwaomba, mwaomba vibaya, mpate kuvitumia. Kumbe Mungu yuko pale kwamba kuna mtu anaomba kitu ili akitumie kwenye matumizi ambayo mbingu haijaweka idhini. Hayo ni ya kwako. Lakini mbingu yenyewe ni kwamba Baba atukuzwe, Mungu atukuzwe. Yaani Mungu atukuzwe kwenye maisha yako ya kufanikiwa. Mungu atukuzwe kwenye ndoa yako, kwamba kuolewa kwako ni Mungu atukuzwe. Sio naolewa ili wajue sasa aliyeniloga wamesema kwamba sitaolewa sasa, nimeolewa sasa. No, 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 no. Utachelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utachelewa. Utachelewa kufanikiwa kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Biblia inasema neno akavaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu kama utukufu wa mwana Mungu, wa mwana Mungu. Maana yake tukauona utukufu. Ina maana utukufu unapofunuliwa kwenye maisha yako ni Mungu ili atukuzwe kupitia maisha yako, kupitia hali ulionayo, kupitia vile Mungu alivyoweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukianza kujenga dhana hiyo ndani ya moyo wako, Mungu kubariki ni chap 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 kabisa. Mungu anaachilia vitu kwenye maisha yako. Hatuendi pale kwa sababu kuna mavitu vitu ndani ya moyo, na Mungu anaangalia moyo kabla ya kubariki. Anaangalia moyo, uwezo wako, capacity yako ya kuweza kuzihimili baraka. Kuna mtu mwingine zile baraka huwezi kuzihimili, Mungu anasema usimpe. Biblia inasema mrithi wakati wote hapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mali yake huwekwa chini ya uangalizi. Kuna watu ambao mali yao Mungu hana kusudi la kukutesa wewe. Ndio maana kuna wakati mwingine kabla ahadi yake haijatimia, kabla neno lake haijatimia, tuliangalia kwa habari ile ya Zaburi 105 ule mstari wa 19, kabla ya kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilijaribu. Tunamwona Yusufu alijaribiwa wakati ahadi ya Mungu, neno la Mungu lilikuwa litimie. Neno la Mungu lipi? Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 kuanzia mstari wa 13, Mungu alimwambia Ibrahim, baba wa mataifa, uzao wako utakwenda utumwani, utakaa miaka 400, na ile taifa ambalo nitawatumikisha nitalihukumu na nitawatoa baada ya hiyo miaka 400, nitawatoa wakiwa na mali nyingi. Lilikuwa ni neno la Bwana linaishi. Kipindi hicho wakati Mungu anaongea na Ibrahim, Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Akampata mtoto wake wa kwanza anaitwa Isaka. Baadaye Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akaenda kwa mjomba wake Labani akaoa kule, baadaye akazaa watoto 12. Na kupitia watoto 12, mtoto wa pili kutokea mwisho anaitwa Yusufu, ndiye ambaye alikuwa ndiyo sababu ya kuitimiza ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amenena, lile neno ambalo Mungu alikuwa amemwambia Ibrahim. Mungu akamtanguliza, akampeleka mbele yao. Kumbe kuna watu wamepelekwa mbele. Umepelekwa mbele kwa ajili ya watu fulani, umepelekwa mbele kwa ajili ya taifa lako, umepelekwa mahala fulani. Kwa hiyo kule kupelekwa mbele kuna situation ambazo unaweza ukazipitia. Tunamwona Yusufu alifungwa minyororo. Ukisoma vizuri ule mstari, ukisoma sura yote, utaona alifungwa pingu, aliumizwa kwa minyororo. Na maandiko yanasema akiwa gerezani ahadi ya Mungu ikaja kumjaribu. Ina maana ahadi hii imekuja kumjaribu kwa namna gani? Waone, je, uko tayari kuenda kwenye level nyingine? Uko tayari kwenda kwenye hatua nyingine? Uko tayari kwa ajili ya utukufu wa Mungu kudhihirika katika maisha yako? Uko tayari aibu uliyowekwa ifutwe? Uko tayari? Kuna wakati Mungu anakusubiri aone uko tayari. Moyo wako umekaaje? Moyo wako ukoje? Kwa sababu uko pale, ile bahati, ile nafasi sio kwa ajili yako wewe, wala si kwa ajili ya watoto wako. Yusufu hakuwa waziri Mkuu kwa ajili yake, wala hakuwa waziri mkuu kwa ajili ya nchi ya Misri. Hakuwa waziri mkuu kwa ajili ya ulimwengu wakati ule. Hapana, alikuwa waziri mkuu kwa sababu ya Yakobo na wazazi na watoto wake, ili alitunze ile taifa, kwa sababu Mungu alikuwa na ahadi na Ibrahim, na lazima hao watu wasipatikana madhara yote. Nataka nikwambie, kama Mungu ana ahadi na wewe, atahakikisha haupotei, utatunzwa. Hata kwenye hali ya ujinga wako ule ule utatunzwa, hata katika hali yako ya vile ulivyo utatunzwa, kwa sababu umeibeba ahadi ya Bwana. Ni maombi yangu ulijue hilo na ujiposition kwa jina la Yesu. Ndio maana hauhitaji kuogopa. Sisi wa Agano Jipya tumebeba ahadi. Kila unayemwona wa Agano Jipya amebeba ahadi. Usiulize sasa nitajuaje nina ahadi. Kila wa Agano Jipya, kila uzao wa Agano Jipya umebeba ahadi ya Mungu juu yako. Nataka nikwambie, Mungu atakutunza, ataruhusu mambo yatokee ili utunzwe. Yakobo alitunzwa na watoto wake. Oh, njaa ilipotokea alimuinua Yusufu. Ni maombi yangu hata kama njaa ikitokea ainuke Yusufu kwa jina la Yesu. Nasema hivi, ni maombi yangu hata kama mambo yameharibika, lakini ainuke Yusufu atangulie mbele yako kwa jina la Yesu. Na huyo ndiye Mungu kwa namna hiyo anafanya kazi. Kwa hiyo usione kuna vitu vinatokea kwa bahati mbaya. Mungu akubariki. Usione kama kuna vitu vinatokea kwa bahati mbaya, maana kuna vitu Mungu ameposition. Wewe haupo hapa kwa bahati mbaya. Mungu amekuleta hapa, amekuleta kwa makusudi. Lipo kusudi la kimbingu. Usione unapoteza muda. Zile sababu zako achana nazo. Ziko sababu nyingi, lakini mpango wa Mungu hauwezi kukatishwa na sababu zako. Weza kuwa na sababu nyingi ambazo hazifai, lakini alikwambia mpango wa Mungu lazima utimie, maana hayupo aliyekwamisha ahadi ya Bwana isitimie kwa jina la Yesu. Lazima ujenge hivyo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwa mkono wa Musa tunatufikia, lakini kwa mkono wa Yesu Kristo neema imetufikia. Tunaishi kwenye kipindi cha neema. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo neema ukielewa ina uwezo wa kufanya maisha yako yasiingie kwenye headache. Kwa nini leo yuko kwenye headache? Kwa sababu huna uhakika. Huna uhakika na kile ambacho Yesu amefanya. Kwa nini leo unaogopa kufa? Unapoona tu kuna kitu kinakwaruza bati, unakuwa moyo wako unachanganyikiwa kwa sababu huna uhakika na kile ambacho damu ya Yesu imefanya kwenye maisha yako. Ingawa unaita damu ya Yesu, ingawa wakati umelala umeomba na jifunika kwa damu ya Yesu, lakini bado huna uhakika na kujifunika kwako kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hujui neema nini imefanya kwenye maisha yako. Kumbuka Yesu alistahilishwa, alikamilishwa, na kwa kuwa amekamilishwa, ili tuipokee neema juu ya neema. Tuipokee neema juu ya neema. Anapoongelea neema juu ya neema, ina maana kuna neema, maanake neema inakuwa. Kuna mtu anaelewa hapo? Anaposema neema juu ya neema, maanake ni kitu kinachokuwa na kuongezeka. Ndio maana neema za watu zinatofautiana. Utofauti uko pale unamjua Mungu kiwango gani, ndiko neema yako inaongezeka. Unajua kile ambacho Yesu alifanya katika maisha yako kwa ajili yako, ndiyo neema ya Mungu inaongezeka kwenye maisha yako. Anasema tupokee neema juu ya neema. Manake neema ipo, lakini kuna juu ya neema. Manake ni kitu kinachokuwa, ni kitu kinachoongezeka. Manake neema inazidishwa, neema inazidishwa. Ni maombi yangu kuwa kuna maongezeko kwa jina la Yesu. Pokea maongezeko kwa jina la Yesu. Usikae kiasarasara. Wewe ni mtu mzuri sana, mtu pendwa sana na Mungu. Sio ni jambo jepesi Mungu amua kumtoa mwanae wa pekee, mwanae wa pekee kwa ajili yako wewe. Hujampa chochote, hamjuane, lakini ina maana wewe ni wa thamani kwake. Maana kuna kitu ambacho anataka ukipate na alijua huwezi kipata nje ya neema ya Mungu. Kuna vitu utavipata nje ya neema ya Mungu, na ndio maana watu wote ambao walikuwa wanaijua neema ya Mungu walisafiri na hii neema ya Mungu, walienda na hii neema ya Mungu. Usijaribu kuipungukia neema ya Bwana, tembea naye, utaona kuna vitu vitafanyika kwa wepesi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neema hii unaipateje? Neema hii unaipateje? Ni vizuri kuweza kujua neema unaipataje.
Neema unaipata kupitia kuwekeza kumjua Yesu. Kuwekeza katika kumjua Yesu. Wekeza katika kumjua Yesu. Ili hii neema uipate. Neema juu ya neema. Maana wekeza katika kumjua Yesu. Kitabu cha Yohana ile sura ya 17 mstari wa 3. Yohana ile sura ya 17 mstari wa 3. Anasema hivi. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Naomba kila mmoja ufungue hapo. Kila mmoja fungua hapo. Kumbuka nilikwambia Jumanne lazima tujenge msingi utakaobeba kile ambacho tunataka Mungu awe kwenye maisha yetu. Lazima tujenge msingi. Maana tutokane na vile vyakula ambavyo havina faida. Tumevijaza ndani yetu havina faida. Kuna mafundisho ambayo tunayo hayana faida, ila unayo na umeyatumia takriban miaka 10 hayajaleta matokeo kwenye maisha yako. Tena mbaya zaidi, unazidi kuwa mbaya na hali ngumu katika maisha yako ya wokovu. Kitabu cha Yohana ile sura ya 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu. Hebu sema, na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu.
Rudia tena, na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Anasema na uzima wa milele ndio huu, na huu ndio uzima wa milele upi? Kuna mtu ananielewa? Hivi unajua tangu inawezekana na hii ipo, tunafahamu watu wote kwamba, na tumefundishwa hivyo kwamba uzima wa milele ni tukienda mbinguni. Ndio tunafundishwa hivyo. Kwa hiyo tunasubiri siku tukifa tukazikwa ndio uzima wa milele tutakupata. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa milele ndio huu. Haya ni maombi ya Yesu. Hakuandika hapa Mtume Yohana. Ni Yesu anaongea. Yesu anaongea. Kuna baadhi ya Biblia fulani hivi utakuta maneno ambayo ameongea Yesu yanakuwa yamewekewa rangi nyekundu. Biblia ile nayo ambayo kila alichokisema Yesu kimetofautishwa alichokisema Yakobo, alichokisema Luka au mtu mwingine wa kawaida. Je, kimewekwa. Kwa hiyo hii sura ya 17 ni maombi Yesu baada ya kumaliza kazi. Anaomba, anajiweka wakfu, anatoa ripoti kwa baba yake kile ambacho amekifanya. Kimojawapo nini? Anasema na huu ndio uzima wa milele wa kujua wewe. Aha, ina maana kumbe kumjua Mungu kuna kufanya utransform maisha yako ya kawaida uanze kuishi maisha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uzima wa milele huu ndio uzima wa milele. Sasa maana yake ni nini hilo neno? Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ni kama hivi ungesema hivi, aina ya maisha ya kimungu ndiyo hii. Yaani aina ya maisha ya kimungu ndiyo hii, wakujue wewe Mungu wa kweli. Hayo ndiyo maisha ya kimungu. Maana yake hilo neno uzima wa milele, kwa wale ambao inawezekana unasoma Biblia zingine, linaitwa neno kwa lugha ya Kiyunani inaitwa zoea, zoeo, zoea, zoeo. Maana yake nini? Maana yake ni maisha ya kimungu. Maisha ya kimungu maana yake kama ukiishi maisha ya kimungu maana yake huwezi kuugua, kwa sababu Mungu hajawahi kuugua. Yaani unapoamua kuishi, unapoanza kuyaishi maisha ya kimungu, maana yake maisha yako yanakuwa ni maisha ya kufanikiwa, kwa sababu lazima utafanikiwa. Mungu hajawahi kufeli, Mungu hajawahi kulala njaa.
Ndio maana Mtume Paulo anamuelewa sasa, anasema sio mimi ninaishi bali Kristo yu hai ndani yangu. Unaweza kumuelewa kwa maneno hayo sasa. Ina maana Paulo alikuwa anamjua Kristo, anamjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Anamjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hawezi kumjua kwanza aliyemtuma kama aliyetumwa kama humjui aliyemtuma. Na kupitia hayo sasa Mtume Paulo alikuwa anaishi maisha ya ajabu sana. Hiyo ndio siri ya Mtume Paulo kufanikiwa katika maisha yake. Ukisoma nyaraka zake anaongelea mafanikio tupu. Huoni kuna mahala amefeli. Na kuna mahala ambapo Mtume Paulo anamwambia Mungu niondolee huu mwiba, anamwambia neema yangu ya kutosha. Ingekuwa sio neema ya Mungu alikuwa ameshakufa. Ina maana neema ya Mungu imeshika. Kwa nini? Unaweza ukawa una kichwa kukufisha na kisikue kwa sababu kuna neema ya Mungu. Ndio maana hawataki kuogopa eti kwamba oh, sijui watakuwa. Unaogopa tu bure. Sio mimi ninaishi. Lazima uamini maneno hayo. Ni Kristo yu hai ndani yangu. Uhai ndio nao ndani ya Kristo Yesu. Maanake uhai sio wangu mwenyewe. Maanake nimeshikiliwa na Mungu kwa maana nyingine. Maanake kumbe maisha ya muamini yatakiwa yashikiliwa na Mungu. Unaposhikiliwa na Mungu ina maana lazima maisha yako hayatakuwa ya kawaida ya kubabaisha babaisha. Kwa sababu Mungu ndiye amekushikilia. Na haya ni mambo ambayo lazima uyaelewe. Huyatafuti kwa maombi, huyatafuti kwa kufunga. Maana yake tayari yeye alikamilishwa. Maandiko yanasema alikamilishwa ili tupate kupokea neema juu ya neema. Kwa hiyo sio kazi yako, huhitaji kulipa gharama, lipa gharama yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikamilishwa. Kupigwa mijeledi ni kukamilishwa, kutemewa mate ni kukamilishwa. Ina maana ameishi maisha ya kimaskini, ina maana anakamilishwa ili kupitia yale maisha aliyoishi wewe uishi maisha ya kitajiri. Sasa wewe watakiwa ukubali na ulielewe hilo kwamba sipaswi kuwa maskini kwa sababu Yesu amekuwa maskini. Maana yake iko neema ambayo Mungu ameiachilia juu yangu, ambayo hiyo neema ukiifanyia kazi unafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, maisha yangu hayatakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Maisha yangu hayatakuwa ya kawaida Kwa jina la
Kwa hiyo neema unaipata kupitia kuwekeza kumjua Yesu Kristo, kumjua Mungu wa kweli. Ina maana sasa, badilisha formula. Sisi tulifundishwa kumjua shetani. Sio jambo baya kumjua shetani. Sasa unapomjua shetani sana, maanake mabaya yatakuja sana. Sasa ni principle. Unapomjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, ina maana kuna neema inakuja kwenye maisha yako, kuna maongezeko, kwa sababu unamjua anayeleta maongezeko. Hii wala watu hawahitaji mchawi. Sio maana kwamba kumjua adui ni kitu kibaya, hapana, ni kitu kizuri, lakini wekeza sana kumjua Mungu wa kweli. Sio tu Mungu, lakini Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Wekeza, weka effort yako pale kuhakikisha hilo jambo linafanyika kwenye maisha yako. Mtu anapowekeza kumjua Mungu na Kristo, anaishi maisha kama Mungu. Anaishi maisha kama Mungu. Kumbuka ndiyo aina ya maisha Mungu anayotaka tuishi. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea na aina ya maisha ambayo yeye anaishi, ataka naye aishi hayo. Shetani akaja kwenye bustani ya Eden, akamwambia hicho kitu, ishini maisha yake, akawapa kile ambacho ili tuishi maisha yake. Kwa hiyo unaweza kuona mwisho wa siku tunaishi maisha ambayo shetani anaishi. Hofu ni maisha ya shetani, kwa sababu shetani ana hofu mpaka sasa hivi, hajui, ana hofu, muda wake ni mchache. Ndio maisha ambayo tunaishi sisi, maisha ya hofu, tunakimbizana, itakuwaje ikiwa hivi, itakuwaje ikiwa hivi, itakuwaje. Mtu ambaye anamjua Mungu anaishi maisha, hawezi kuwa na hofu ndani yake, hawezi kuwa na wasiwasi kwamba kesho nitakula usiku kesho.
Amen.
Basi maandiko yanasema kesho itajisumbukia yenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii maana kwamba itajisumbukia yenyewe usifanye kazi. Lakini unahitaji kuweka hofu kwa sababu kuna mambo yanaenda vibaya. Kwa shetani angependa tuishi maisha anayotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuja. Ndio unamuelewa sasa Ayubu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia, ndipo baraka zitakapokujia, ndipo fedha itakapokujia. Kwa sababu fedha dhahabu ni mali ya nini? Ya Mungu. Watu wanataka fedha, hatumtaki mwenye fedha. Tuko busy na fedha, ila mwenye fedha hatumjui. Hauwezi kupata. Unacheza pata potea. Kwa hiyo unapoanza kuwekeza kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, unaanza kuishi maisha kama Mungu. Ndio maana ndio maisha ambayo Mungu alikusudia tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro, ile sura ya 3 mstari ni anza wa 14 hadi mstari wa 18. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3, tuanze pale ule mstari wa 14 hadi mstari wa 18. Anasema, kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama na kwa nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuyaelewa, ni vigumu kuelewana nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvumilivu wao wenyewe. Huyu ni Mtume Paulo, Mtume Petro. Anaelezea nyaraka ambazo ameandika Paulo. Anasema kuna baadhi ya vitu alivyoandika ni vigumu kuvichukulia, yani kuvielewa ni vigumu. Ikiwemo na yeye pia mwenyewe Petro alikuwa havielewi. Na anasema kwa kuwa watu wasio na elimu, watu wasio na elimu wamepindisha. Unajua kuna namna ambavyo kama huna ufahamu wa kutosha juu ya neno la Mungu unaweza kupindisha kuwapoteza watu. Ndicho ambacho nakiongelea hapa Petro. Mtume Petro anasema watu wasio na elimu, na kwa sababu ya kutokuwa na elimu kwao, Biblia inasema na kuyapotoa, maanake wameyapotosha kwa sababu hawana ile elimu ya kimungu. Ndio maana Mungu akusaidie kuwa na elimu ya kimungu unapoisoma Biblia. Na hususan kama ni mwalimu unawafundisha watu elimu, muombe Mungu kitu kitu akupe elimu, akupe akili ya kimbingu, ili unaposoma neno la Mungu ujue Mungu hapa alikuwa anaongelea nini, alikuwa anataka nini na watu wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 17 anasema, wapenzi, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na makosa, mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka katika kuuacha utimilifu wenu. 18, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Anasemaje? Lakini kuweni katika neema na katika kumjua. Kuweni katika neema. Ina maana swala neema lina mwendelezo. Na unakuwaje katika neema? Maana yake katika kumjua.
Kila kitendo cha kumjua kuna mambo, neema ina kawaida ya kufunua. Tulijifunza jana, tukasoma kwenye kitabu cha ile Timotheo wa pili sura ya 11. Anasema neema imefunuliwa kwa watu wote, na hii neema inatufundisha kukataa. Ina maana neema yaweza kufundishwa. Kwa kiwango cha neema ya Mungu kinapozidi kwako, kuna vitu unafundishika ambapo kwa namna ya kawaida huwezi kufundishika. Ndio maana tumepokea neema juu ya neema. Tulipookoka tuna basement ya neema, ili sasa uendelee kukua uende mahali. Ndio maana Mtume Paulo alikuwa anajua vitu vingi, kwa sababu alilenga na aliweka shabaha ya kumjua huyu Mungu. Ukumbuke aliathirika na mambo ya Torati, akifikiri kwamba anamtumikia Mungu, kumbe anamuudhi Mungu. Ndio maana ilibidi arudi tena, kwa sababu tayari baba zake walimfundisha tofauti. Hivi unajua ndani ya moyo wa Sauli, hapo kwanza alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa hajui kama ni kosa kufanya hivyo. Alikuwa hajui kabisa. Ni wewe ndio unasema ni kosa. Yeye alikuwa anaona anatimiza wajibu wake, alikuwa anatimiza huduma yake, alikuwa anamsaidia Bwana kazi. Lakini kumbe alikuwa anamuudhi Bwana. Nini? Namna alivyofundishwa. Kumbe kuna uwezekano namna ulivyofundishwa ukafikiri ndivyo ulivyo, kumbe unaenda potea, umeshapotea. Na unapokuwa mjuaji unakuwa mbishi, hauwezi kurekebishika, wanakuacha hivyo hivyo. Kwa sababu Mtume Paulo, Sauli yeye alikuwa amefundishwa Torati ya Musa na alikuwa anaitumikia hiyo. Na maandiko yanasema hata amechukua barua akienda, anaenda Dameski, ameenda kwa kuhani mkuu, wamemwandikia na barua, anabaduliwa, imetoka parokiani. Bwana Yesu asifiwe. Anayo kwenye briefcase, hana wasiwasi. Anaenda kuhakikisha hawa watu hawa wanaenda kwa lugha hawa, lazima tuwadhibiti hawa. Hawa watu tuwadhibiti hawa. Usijaribu kuwadhibiti. Na hilo jambo lipo mpaka leo. Leo hii jamii ya watu waliookoka inaonekana jamii hovyo sana. Inaonekana watu hawaendi kwa utaratibu. Inaonekana watu, na kuna watu kabisa wanaweza kufinance wakaingia mfukoni wakaanzisha donation kwamba hakikisha kuna mfuko kwa ajili ya kudhibiti hawa watu. Oh, haujajua, inawezekana utafundishwa wewe hujui nini utafundishwa, lakini kumbe wamekupotosha. Ndio maana anapoenda Dameski anakutana mwamba ametokea huyu hapa, anasema Sauli, mbona waniushi? Anasema una nini Bwana? Anasema mimi ndimi Bwana. Unaniushi, unawatesa na kuwatocha watu wangu. Ndio anageuka pale. Alipomjua akaanza kutafuta ajifunze. Akasema hapana, inawezekana kuna vitu havipo. Ndio maana unapoona kuna vitu haviende, Mungu akupe neema ya kugundua na uanze kujifunza kwa upya. Jifunze kwa upya, usione hasara ya kuanza upya, kwa sababu itakusaidia. Kuna watu hawako tayari kuanza upya. Sikiliza, ingia, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo linatoka kwenye maisha ya mtu bila gharama. Lipa gharama. Ukijifanya nitabandika mule, ndio maana lazima uvunje msingi ujenge msingi mwingine. Kama hauko tayari hivi, sahau kuona mafanikio ya kimungu katika maisha. Mtume Paulo, ukisoma vizuri, mbali ya kwenda kwa Anania akafundishwa, utaona kuna mahali alienda jangwani akakaa miaka 2 peke yake, anajifunza huyu Yesu, anajifunza huyu Mungu. Alipompata akamwelewa. Biblia inasema ndipo akaenda Yerusalemu ili aende kwa hao waliomtangulia, ili kwamba awaelezee. Biblia inasema walipoenda wakampokea, akajaribu kujielezea, baadaye akawaambia nini, akapata uthibitisho. Ndio tunamuona Mtume Paulo anaingia kwenye hii industry, lakini baada ya kujua, anamjua na akaendelea kumjua. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kabla hujasema hayo maneno, mjue yeye kwanza. Usiambie mimi nimeokoka, alafu humjui huyo ambaye amekuokoa. Na ndio maana kuna watu ambao wakipata shida kidogo maisha yake yanavurugika. Kwa nini? Hamjui. Ukimjua, ni kuonyesha watu waliokuwa wanamjua Mungu wao, hata wakati wa dhiki hawakuteteleka. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanamjua Mungu wao vilivyo, hawakuogopa moto uliotengenezwa wa Nebukadreza. Maandiko yanasema Nebukadreza alitengeneza sanamu ili kwamba hiyo sanamu atakapoizindua watu wote wamwabudu Mungu wake. Jamaa wakasema hatuko tayari.
Alafu Biblia inasema Farao Nebukadnezar alipoambiwa akachochea moto mara saba. Moto mara saba. Nilikuwa najaribu kusoma hiyo context ya moto ukachochewa mara saba. Moto mkali zaidi una degree 100. Degree, yani moto ambao moto mkali zaidi una degree 100. Sasa kama umechochewa mara saba, maana yake ule moto ulikuwa na degree 700. Sio moto wa kawaida. Sio moto wa kawaida. Lakini katika moto huo huo jamaa wakasurvive. Nataka niseme hivi, kwenye moto wote ule wanakutengenezea kwa sababu ya neno la Bwana, usurvive kwa jina la Yesu. Kwenye hali ya magonjwa waliokutengenezea ya degree zaidi wanajua, nasema usurvive kwa jina la Yesu. Wao wenyewe watakuwa surprise. Tulifikiria amekufa, mwanaume hajafa, yupo anaishi. Kwa nini? Anamjua Mungu. Ina maana hawa jamaa walikuwa wanaishi maisha kama Mungu, kwa sababu Mungu hafi. Biblia inasema Mungu wetu ni moto lao. Ina maana wakileta moto, kwa sababu unaishi maisha ambayo ni maisha ya kimungu, unaishi maisha ya Mungu, maana yake hata kama wakileta maji, kwa sababu yeye ni maji yaliyo hai. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema mjapopita katika maji mengi hayatanigarikisha. Ina maana kuna maji unaweza kupita, lengo lake yabebe ndoa, yabebe kazi, yabebe biashara. Oh, anaishi maisha ambayo ni ya kimungu, hawezi kuchukuliwa na mto, hawezi kuchukuliwa na maji. Maana yake siri yake anamjua Mungu, maana yake anamjua Mungu, hajui kingine zaidi ya Mungu. Ni maombi yangu Mungu aanze kuweka shauku na kiu ndani yako ya kuanza kumtafuta ukamjua huyu Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hayo ndiyo mambo yenye akili ya kufanya. Achana vitu vingine. Jiwekeze katika kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Wekeza. Utaona kuna vitu vitaanza kubadilika. Ni process. Haitokei tu kwa mara moja. Ni hatua kwa hatua. Na utaanza kuona mafanikio ya ajabu kwenye maisha yako. Kwa tunaona Biblia inaongea kwamba lakini kweli katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Utukufu. Kwa nini alikuwa na utukufu hata milele? Anamjua Mungu. Ukimjua Mungu maana yake utukufu wa Mungu unakuwa uzima wa milele uko juu yako maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inakuwa, neema ya Mungu, neema na kukua, neema na kumjua Mungu ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kwa hiyo unapotaka kumjua Mungu, unapotaka neema, maana yake lazima umjue Mungu. Hebu tuangalie Timotheo. Angalia neno hapa, Mtume Paulo anamwambia Timotheo vitu vya muhimu sana. Hawa ni watu ambao sasa wanamjua Mungu. Picha, nikuonyesha picha ya mtu ambaye anamjua Mungu. Tumeona Timotheo jinsi ambaye Paulo jinsi ambavyo hakuwa anateleka kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Ndugu yangu, mateso sio issue, yaani sio kitu cha kwanza kwanza kukizungumzia sana. Hata Paulo alipatikana na mateso. Sasa sikiliza alichosema, tofauti yetu iko hapa. Anasema nimepatikana na mateso haya, wala sikutahayari, wala sikutahayari. Yaani mateso nimepatikana nayo, ila hayanitoi kwenye mstari. Mimi na wewe akitupata hatuonekani kanisani wiki mbili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akatupata kanisa hilo tumelihama. Yaani tumelihama kabisa. Mtume Paulo anasema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Kumbe ukimjua aliyemwamini, sasa hakufukuzi kanisa. Yaani ukimwona mtu, mimi nimeona pale kanisani, unajua tabia za wale, humjui uliyemwamini. Ni jibu rahisi. We Pastor Adriano Anakutoaje kanisani? Yaani unaondoka kanisani kwa sababu ya Pastor Adriano, unatudhihirisha ulimwengu kwamba humjui nani uliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayemjua, anayemwamini. Nimekuja hapa kwa sababu nimemfuata, kuna niliyemfuata na ninamwamini kwamba ni wa kweli, hana kigeugeu, haendi kushoto wala kulia. Huyo ndio nimewekeza maisha yangu kwake, wala sio kwa mama mwombaji, wala sio kwa mchungaji kiongozi. Nimewekeza kwake yeye, ninamjua niliyemwamini. Wekeza katika kumjua yeye. Ukimjua utakuwa una furaha. Maji utakunywa na itashuka. Kuna watu akimwona mtu mbele yake ambaye anajua yeye mwenyewe kwamba nini imekuwaje kwenye maisha yake, hata maji hayashuki kwenye koo. Hivi alikuwa na maana gani kiniambia vile? Ana maana gani kuambia vile? Wewe unamjua yule mwamini kweli? Shadrach, Meshach na Abednego hawakumwogopa Nebukadreza. Ingawa Nebukadreza alikuwa rais na ana mamlaka yote, na wanajua kabisa kinachofuata hapa, huyu jamaa atatukamata atuweke kwenye moto, ila wanamwamini. Wanamjua waliomwamini, wanamjua anaweza kuokoa, ana uwezo wa kuokoa kwenye situation yoyote. Unapojua hivyo, nataka nikwambie ugonjwa si kitu, kwa sababu unayemwamini ana uwezo wa kutoa kwenye situation yoyote, iwe ni umaskini, iwe ni mauti, iwe ni kifo. Ndiyo maana Daudi anasema sitakufa, nitaishi, nipate kumsimulia matendo makuu ya Bwana. Ina maana mjua huyu ambaye ameniita kuwa mfalme. Baba zangu na ndugu zangu walinichezea, lakini huyu amenitoa machungaji, namjua vizuri, na hivyo kwa sababu namjua, sitakufa leo, sitakufa kesho, maana yake sitakufa, nitaishi, kwa sababu anamjua yeye aliyemwamini. Hilo andiko tunaisema, ila tuna hofu. Kwa nini? Hofu inaletwa usipojua. Yaani kama hujui una uhakika. Unaona kwa mfano mtoto unapombeba alafu kamrusha hivi. Hivi unajua mtoto anacheka eh? Hivi unajua kwa nini anacheka? Kwa sababu ana uhakika na baba yake, hawezi kumdondosha. Sasa mimi wewe sasa mwenye akili hizo akuchukue mtu alafu aanze utawaza vitu vingi sana. Ulikuwa na maana gani? Mbona michezo mingine ambayo haina maana hivi hujui ukamrusha afu baadaye nikateleza. Mtoto hafanyi hivyo. Kwa nini? Anamwamini baba yake, anamwamini aliyempakata. Oh, ukiamini kama Mungu amekushikilia, nataka nikwambie huna hofu yoyote. Sikiliza, tunapookoka tumewekwa kwenye mikono ya Bwana. Haleluya. Yaani maana yake unapookoka immediately umekuwa katika mkono wa Mungu. Na maandiko yanasema ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Maana yake tuko, kuta zetu ziko wazi daima. Ina maana hakuna kutoka kwenye mkono wa Mungu. Hasa kwa sababu wewe humjui mkono wake, unafikiri mkono. Unajua unaposema mkono wa Mungu uko juu yako, unaposema mkono wa Mungu uko juu yako, sio hiki kiganja nikaweka hivi. Nitume kitu gani? Unaona kwa mfano punje. Unaona kwa mfano, yani let's say wewe ndio hii hela. Wewe ndio hii. Alafu mimi nimeishika. Huu ndio tunasema mkono wa Mungu. Yaani huu ndio mkono wa Mungu sasa. Yaani umefichwa uko ndani huko. Ina maana mtu anayeshindana na wewe anashindana na mkono huu, sio wewe. Sasa mtu ambaye anamuelewa Mungu kwa namna hiyo sasa, huwezi kuogopa. Huogopi mchawi kwa sababu niko mkononi mwa Bwana. Ndiyo maana maandiko yanasema ni jambo la kutisha mtu akianguka katika mkono wa Bwana. Ni jambo la kutisha. Kwa nini? Maana yake yani wewe uko ndani, kiganja kizima, yani wewe bado space ipo. Imagine mkono mmoja wa Mungu, lakini wanadamu wote duniani wako mkononi mwake na vyote alivyoviumba mkononi mwake. Hebu kwanza, ni mkono mkubwa kiasi gani? Mkubwa kiasi. Haimaanishi wewe peke yako ndio uko hapo, anao wengi. Sasa ukiweza kumjua Mungu wa namna hiyo sasa, unajua uogope.
Sasa wanakwenda kulala. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakunja, naponda, na haribu. Hautaanza kujipa headache ya vitu. Unajua hizi haya ni mambo ya defense, yaani ya kujidefense. Na siku zote mtu ambaye ana defense ni mtu ambaye hana uhakika. Mtu ambaye hana uhakika na maisha yake, hana uhakika na kesho yake. Ndio yule ukipita hivyo ameongea nini? Nilipopita ameongea nini? Wewe ni mtu hana uhakika. Na kuna watu wengi wa hivyo. Hivi nilipopita pale waliongea, walikuwa wanaongea afu wakanyamaza. Hapa anamuita mmoja aliyeko pale. Hiyo ni shida. Ndio watu wanaishi kwenye maisha kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuponye kwenye maisha ya namna hiyo. Yaani wamecheka au hawajacheka, wewe unakunywa Pepsi. Tena bonge la Pepsi unalipiga vizuri sana. Alafu unaenda maisha yako. Sio hata Pepsi haishuki. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha na njia, upiti hiyo njia tena. Kumjua Yesu ni raha sana. Sasa ni vizuri kutangulia kumjua Mungu. Mjue Mungu zaidi. Paulo alikuwa anamjua Mungu. Ndio maana hakuwa amepatwa na mateso lakini hata hayari haogopi. Kwa nini haogopi? Kwa sababu anamjua, alimwamini, anajua yuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua vizuri, kuna aina ya maisha utakayoishi ya raha sana. Hata kuna aina ya maombi utakayoomba. Hautaomba yale maombi yale ya hofu na woga ambao hayana msingi wote wakati mwingine. Alafu jaribu kwanza unaomba alafu baadaye inatokea vile vile. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe kwanza huna uhakika. Hata ulichokiomba chenyewe una uhakika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufahamu wetu kwa Yesu ndio ushindi wetu. Kile kiwango cha ufahamu kwa Yesu, namna tunavyomfahamu Yesu, huo ndio ushindi wetu. Huwezi kuwa na ushindi kama umfahamu Yesu, ukawa na ushindi ulionyooka kama hii. Maana ya kumjua Mungu. Maana ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kumjua Mungu. Kwa tumeona kwamba kumbe ni vizuri kuwekeza katika kumjua Mungu. Sasa maana ya kumjua Mungu, na the way unapomjua Mungu ndivyo neema ya Mungu inaongezeka kwako. Ndivyo neema ya Mungu inakuwa katika maisha yako. Sasa basi, hutakiwi kuweka focus yako kwenye neema ya Mungu. No, no, no. Weka focus yako na nguvu zako katika kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Wekeza nguvu hapo. Automatically unapomjua Mungu, unapomjua Kristo, neema ya Mungu inaongezeka kwenye maisha yako. Hiyo ndio maana ya kuambia usianze kuomba neema ya Mungu. Mungu naomba neema yako. Wewe lenga, weka effort yako, nguvu zako katika kumjua Mungu na Yesu Kristo. The way unapofanya hivyo, neema ya Mungu inaongezeka kwenye maisha yako. Maana upendeleo wa Mungu unakuja, kibali cha Mungu kinakuja. Maana kusaidiwa na Mungu kunakuja kwenye maisha yako. Mema yanakujia. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Mungu. Leo hii watu wengi tumewekeza kwenye vitu, sio kwenye kumjua aliye na vitu. Ndio maana tunafeli. Lazima tu change mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza katika jinsi unavyomjua Mungu. Kwa hiyo maana ya kumjua Mungu sasa, cha kwanza ni kujua asili yake. Kujua asili yake. Hiyo ndio namna ya kwanza ya kumjua Mungu, kujua asili yake. Jua asili yake. Hapo mbele andika neno hili, kujua asili yake. Mungu ni pendo. Kujua asili yake. Mungu ni pendo. Hiyo ndio asili ya Mungu. Mungu ni pendo. Kwa wekeza kujua Wekeza kujua Mungu anakupenda. Lazima ujue ni kiasi gani Mungu anachokupendea. Mungu anakupenda kwa kiwango gani? Mungu anakupenda kiasi gani? Hilo ndio jambo la kutafuta kwenye maisha yetu. Sio kuwekeza tunampenda Mungu kiasi gani. Anasema hivi, sio ninyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyowachagua ninyi. Wa kwanza nani alikuchagua? Sio wewe. Yeye ndiye aliyekuchagua. Sasa ina maana kama yeye ndiye aliyekuchagua, tafuta upendo wake. Jua upendo wake. Hiyo itakusaidia. Unapojua upendo wake, maana yake yale yote aliyoyafanya yanakuja kwako kwenye maisha yako. Kwa lazima hilo liwe ndio. Kuna watu wengi wanapambana kwenye maisha yao kuwekeza ili Mungu awaone. Sio kama ni jambo baya, ni jambo zuri. Lakini mara nyingi ndani ya moyo wa mtu wa namna hiyo, akishafanikiwa tu ataonyesha watu sana, ni kwa sababu ya maombi yangu, ni kwa sababu ya bidii yangu, ni kwa sababu, yaani ataongea kwa sababu hapo haweki Mungu. Kama wataka kufanikiwa kimungu huwezi kupata. Mungu hawezi kufanikisha kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uweze kujua haya. Kwa hiyo nimekuonyesha pale mwanzo kwamba kuna maagano mawili. Kuna agano la kale na kuna agano jipya. Sasa haya maagano tumeangalia kwamba Torati imekuja kwa mkono wa Musa, lakini neema imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa kuna aina ya maisha ambayo lazima tuishi. Kumbuka Musa aliwaambia wana wa Israeli, Mungu atawainulieni nabii mwingine, msikieni huyu. Alikuwa anaongelea kwa habari ya Yesu, msikieni huyu. Ndio maana Yesu yeye alikuja kutengeneza agano, ambalo agano hili anakuja kutengeneza ni agano la neema. Musa alikuja na agano la Torati, la sheria, ambalo agano hili ambalo Musa amekuja nalo linaonyesha kwamba una imani yako umejenga au unapata vitu kulingana na nini umefanya, umefanyia kazi nini. Lakini neema yenyewe Yesu alistahilishwa, alikamilishwa ili tupokee. Ili tupokee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nikupeleke hapa kwenye kile kitabu cha Waefeso, wakati tunamalizia hapo, tunamaliza tu muda sio mrefu. Waefeso ile sura ya 3. Kuna jambo hapa Mungu amenifundisha nikashangaa sana. Waefeso. Naomba na wewe angalau ulione, itakusaidia. Waefeso ile sura ya 3, kuanzia ule mstari, nianze mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Nianze ule mstari wa 14. Mstari wa 14. Anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa Roho wake katika utu wa ndani. Utu wa ndani maana yake moyo, ufanywe imara. Mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Unaona hilo andiko, unaona huo mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mkiwa na shina na msingi.
Katika imani, mkiwa na shina na msingi. Mkiwa na shina na msingi. Kwa maana nyingine, upendo ni shina alafu ni msingi. Nyumba yoyote unapotaka kuijenga lazima inahitaji msingi. Mti wowote unahitaji shina. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Sasa basi, shina ni Yesu. Ndiyo maana anaongelea kwa habari ya Yohana sura ya 15. Anaongelea kwa habari ya shina na mzabibu alafu na matawi, kwamba Mungu yeye ni shina, alafu sisi ni matawi. Sisi ni matawi. Maana yake upendo ndio msingi wa mambo yote. Upendo ndio msingi wa kila unachokiona. Ukiona kuna mambo mazuri yanaendelea, ina maana kuna msingi wa upendo. Upendo Paulo ameuelezea vizuri sana kwa Korinto wa kwanza sura ya 15, 13. Anasema upendo hautakabari. Upendo hautafuti mambo yake yenyewe. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo huchukuliana. Upendo huvumilia yote. Anaongelea kwa habari ya upendo. Upendo ndio shina. Upendo ndio msingi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema ule mstari wa 18. Mstari wa 18. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo na upana na urefu na kimo na kina. Nini huo upendo wa Mungu? Yaani upendo wa Mungu una kina, una upana, una urefu. Upendo wa Mungu. Kwa maana nyingine, tangu mtu anaokoka mpaka anaenda mbinguni, huwezi kujua upendo wa Mungu. Yaani huwezi kujifunza ukaumaliza. Una mapana, una kina. Hiyo ndio Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 15, anasema ni upendo wa namna gani mtu atoe uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Mtu anatoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anasema ni upendo, ni pendo la namna gani mtu anaamua kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Maana yake nini? Mungu upendo wake umezidi upendo wa kila mtu. Mungu ametoa ambacho wengine hawajawahi kutoa. Mungu ametoa kitu ambacho wengine hawajawahi kutoa. Na ndiyo maana upendo wa Mungu unadhihirishwa na jinsi alivyotoa. Kwa hiyo unafunuliwa kila kitendo cha kuamua kumtoa mwanawe pekee ni kiwango cha juu, na anafunua. Hilo tu linatosha kujiona ni mtu wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 19, na kujua upendo wa Kikristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kumbe kutimilika kwetu ni kujua namna alivyotupenda, sio kitu kingine. Yaani ili tutimilike, tuwe wakamilifu, tustahili, tu qualify kupewa tunavyotaka kupewa, ni kujua tu jinsi upendo wake kwenye maisha yako, namna alivyokupenda. Sasa mstari wa 20 huu ambao tunausomaga siku zote, mstari wa 20 sasa anasema hivi, basi. Hilo neno basi lina relate na hiyo sentence hapo juu. Hilo neno basi, unaona hilo neno hapo, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake anasema basi atukuzwe yeye, ana uwezo wa kufanya mambo yote makubwa. Ina maana kuna mambo hawezi kufanya kwenye maisha yetu kama hatujui anatupenda kiasi gani.
Maanake ndani yetu kuna uwezo. Anasema kuna nguvu inakaa ndani yetu, kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Tunapoijua nguvu ya upendo inayokaa ndani yetu, maanake huu upendo mpaka akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yako wewe, ambaye wewe ulikuwa humpendi, ndio amekushawishi umpende. Anashindwaje kukupa maisha bora? Kama aliweza kutoa mwanaye ili akupate, wewe anashindwa kufanikisha? Hawezi kushindwa. Kwa hiyo kile kitendo cha kujua sasa asili ya Mungu, maana yake upendo wake, namna alivyotupenda, kuna vitu vitafanyika kwenye maisha yako visivyo vya kawaida. Huwezi kulalamika ukasema hivi, yaani Mungu hanipendi kabisa, yaani mbona nimelala njaa ameniacha hivi. Hayo sio maneno ya kuongea. Una uhakika hakupenda? Au kwa sababu tu ya za kukobeli, humjui. Hujui upendo wake. Kwa laiti ungalijua amekamilishwa ili tupokee neema. Ina maana kuna kitu ambacho ameshakifanyia kazi tena. Ni sisi kupokea, ni sisi kuwa tayari, ni sisi kuaccept kwamba niko tayari. Unapojiingiza moja kwa moja unaunganishwa kwenye waya kaa, kuna vitu vinataka kufanyika kwenye maisha yako, kuna mambo yanataka kufanyika kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umekubali. Ndio maana wanasema nimekubali Bwana, nimekubali. Kile kitendo cha kukubali, maana yake unamruhusu Mungu atawale maisha yako. Kuna namna Mungu hawezi kuja kwenye maisha yako, kwa sababu anasema Mungu ndiye atendaye kazi pamoja na hao wapendao. Maana yake huwa Mungu hafanyi kazi peke yake, ni mimi na Mungu, ni Mungu na wewe. Maana yake lazima wewe uwe tayari, lazima ukubali. Unapokubali kwamba amekupenda na ukaanza kujibu hiyo issue, maana yake nini? Unaruhusu nguvu zake zianze kutenda kazi kwenye maisha yako. Unaruhusu uponyaji uingie kwenye maisha yako. Unaruhusu kuhamishwa kiuchumi kuingia kwenye maisha yako. Unalazimisha uchumi uanze kuwa imara kwenye maisha yako. Ni maombi yangu uhamishwe kutoka umaskini uingize katika uzima katika jina la Yesu. Ndio mambo hufanyika kwa namna hiyo, kukua katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo kwa leo. Muombe Mungu ajifunue katika maisha yako, macho yako yaanze kuona. Kuna vitu ukianza kuviona kuhusiana na Mungu, unajua napoongelea macho, tuongelee macho ya nyama, macho ya ndani, akili yako yaanze kuona, mawazo yako yaanze kuona, uanze kuona kama mbinguni unavyoona, uanze kuona sawa sana ahadi ambazo Mungu amekukirimia. Ona kile ambacho Yesu msalabani alishafanya kwa ajili yako. Hauna sababu ya kulia, hauna sababu ya kuwa na hofu. Shadrach, Meshach na Abednego, Yesu hakuwa amekufa, ila kumjua tu Mungu hawakuwa na mashaka na maisha yao. Walikuwa tayari kwa chochote, kwa sababu wanaamini kwamba waliomfuata, waliomtumaini, waliomwamini aweza kuokoa na moto. Na nikwambie hivi, anaenda kuokoa na umaskini huo kwa jina la Yesu. Anaenda kufanya ukawa na pesa kwa jina la Yesu. Anaenda kufanya ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Unajua kusoma usijasoma, kusoma hakuleti pesa. Waweza kubaki kuwa hujasoma na ukapata maisha bora kwa jina la Yesu. Unajua kazi yangu mimi ni ndogo, sina mshahara mkubwa, ule ule mshahara wako mdogo, kile kile kimoja ulichonacho ukiunganisha na Mungu alafu utembee katika hicho. Wale walio na vingi hawatafanya chochote, ila wewe kimoja na Mungu utafanya vikubwa kwa jina la Yesu. Hiyo ni akili ambayo lazima sasa ndani yako uanze kuitengeneza. Hiyo ni imani sasa. Imani huja kusikia, naam, kusikia neno la Kristo. Maana yake lazima uanze kukubali. Tujifunza, tulifundishwa hapa kwa habari ya nguvu ya tarajio. Unatarajia nini? Nini ambacho unatarajia kwenye maisha yako? Lazima ufike mahala useme najua aweza kufanya mambo yote, najua aweza kuniokoa, najua. Ndio maana Paulo anasema namjua yeye niliyemwamini. Maana yake nimepatikana mateso sawa, ninayo mateso sawa. Cha kwanza lazima ukubali yapo, kwa sababu kuja sio aibu. Kuna watu huwa wanakataa. Unajua nini? Kubali kwanza. Unapokubali alafu unamwambia Mungu sasa ingilia kati, ili kwamba udhihirishe nguvu zako na kazi ya msalaba. Hapa ndio mahala pake, utaona anaingilia kati. Kwa nini? Kwa sababu umekubali, unajua umeingia kwenye mateso sawa, lakini sitahayari. Maanake nini? Ninamjua niliyemwamini, ninamjua niliyemfuata, ninamjua niliyemfuata, ninamjua ninayemwimbia, ninamjua ninayemtumikia. Ndio maana kila sherehe nasema Mungu tunayemtumikia, ina maana wanamjua.
Usimtumikie bila kumjua, usitoe bila kumjua. Lazima ujue sadaka yako kabla hujatoa, lazima ujue unayemtoa. Ibrahimu alijua kwamba anayempa ni Mungu wa namna gani, ingawa mwanae ni wa pekee, hana mwingine, lakini akajua kwamba anaweza kumfufua tena akarudi katika maisha ya upya tena kwa jina la Yesu. Hakuwa na wasiwasi. Mtu anayemjua Mungu hawezi kujificha kutoa sadaka, atatoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu anajua ana uwezo kumpatia tena. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kumpatia tena kwa mfano wa namna hiyo. Hawezi kuwa na tashwishi ndani yako, kwa sababu ndani yako, kifua chako, moyo wako umejaa kumjua Mungu. Ni maombi yangu, anza kujaza ndani ya moyo wako kumjua Mungu. Hata kama ungeamshwa saa 3 usiku, usiku wa manane, ukaambiwa shika maiki nenda kahubiri, huanzi kusema watoto nitawaacha na nani, nitawaachia nini, kwa sababu unamjua. Ili mradi yeye ndiye amesema, ninaamua kuvaa, naamua kwenda kwenye gospel. Watakula nini, watakaa na nani, hiyo mimi hainihusu, kwa sababu namjua yeye ninayemtumikia. Piga Yesu makofi kwa jina la Yesu. Na unajua ukishamjua unajimwambafai, huwezi kuogopeshwa, utishwi. Sasa sinamjua, anaweza kutengeneza yote yakawa vizuri. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Rakaposha taramashaba irakapayamashotoroshaba. Asante Mungu utukufu. Rakapashita. Ulimtokea baba yetu Ibrahimu katika Uru wa Kaldayo. Irakapa, ukamwambia toka wewe katika nchi yako na nyumba ya baba yako na jamaa yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Alipokuwa tayari kutoka, wewe ulianza kumtengeneza, ulimtengeneza, ulimfinyanga, ulimmodify vile ambavyo unataka. Baadaye ukambariki, baadaye ukalikuza jina lake. Sio yeye alikuza jina lake, wewe ndio ulikuza jina lake. Ni maombi yangu Bwana saa hii na majira haya, irakapashata, jaza moyo wa watu hawa, jaza mioyo kukujua wewe, jaza mioyo yao namna ya taswira na picha ya Mungu ulivyo kwenye maisha yao, waone kwamba Mungu si tu kitu kadogo sana, lakini yeye aliyeziumba mbingu na nchi, ni yeye ambaye mguu wake unaijaza dunia,